Hujambo, haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Karibu tena tuwe pamoja kwa nusu saa ya matangazo haya. Baada ya muda mfupi tutaungana na waandishi kutoka maeneo mengine ulimwenguni ili tupate kukuarifu zaidi. Miongoni mwa habari zetu hivi leo ni pamoja na Rais Biden aweka vikwazo kwa Russia huku mashambulizi yakiendelea katika miji ya Ukraine. Mkutano wa kimataifa wa mazingira wamalizika nchini Kenya kukiwa na maazimio mbalimbali ikiwemo kukabiliana na matumizi ya plastiki. Naam, tunaanza na taarifa kwamba Russia imezidisha mashambulizi yake katika miji muhimu ya Ukraine huku mapigano yakiendelea kwa siku 7 kila upande kaskazini mashariki na kusini mwa nchi hiyo. Wanajeshi wa Russia wamewasili Kharkiv kaskazini mashariki, Ukraine imesema, huku kukiwa na mapigano makali yaliyoripotiwa. Upande wa kusini, Russia imesema imechukua udhibiti wa bandari ya Kherson, lakini meya wake amesema bado inashikiliwa na vikosi vya Ukraine. Msafara wa maili 40 wa magari ya kivita ya Russia uko umbali wa maili 15 kaskazini mwa mji mkuu Kiev. Umoja wa Mataifa umesema zaidi ya watu 800,000 sasa wamekimbia Ukraine. Makampuni makubwa kama vile Apple, Google, Ford na ExxonMobil yamechukua hatua dhidi ya uvamizi wa Russia kwa Ukraine. Meya wa Kiev amewaonya wakazi wake kwamba vikosi vya Russia vinasogea katika mji mkuu wa Ukraine na ametoa wito kwa watu kubaki ndani na kujiandaa kutetea mji. Wakati huo huo, katika hotuba yake ya kwanza kuhusu hali ya taifa, Rais wa Marekani Joe Biden alijigamba kwa mafanikio yake katika kuiunganisha dunia dhidi ya Rais wa Russia Vladimir Putin kwa uvamizi wake nchini Ukraine. Biden alisema Kiev iko mstari wa mbele katika mapambano ya ulimwengu kati ya demokrasia na udikteta na kwamba demokrasia itashinda. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Cindy Saine.
Huku Rais wa Russia Vladimir Putin akiendeleza mashambulizi kwenye miji ya Ukraine kama vile Kharkiv na Kiev, Rais wa Marekani Joe Biden alisimama ndani ya bunge la Marekani na kuwaambia Wamarekani kuwa dunia iliyo huru imeungana dhidi ya uchokozi wa Putin.
The free world is holding him accountable.
Dunia iliyo huru inamwajibisha pamoja na mataifa wanachama 27 wa Umoja wa Ulaya ikiwemo Ufaransa, Ujerumani, Italy pamoja na nchi kama vile Uingereza, Canada, Japan, Korea, Australia, New Zealand na wengine wengi, hata Uswizi wanaipa maumivu Russia na kuwaunga mkono watu wa Ukraine. Putin hivi sasa ametengwa katika dunia kuliko ilivyowahi kuwa hapo kabla.
Biden alisema Putin alifanya mahesabu mabaya wakati alipoanzisha uvamizi wake kwa jirani yake.
He thought he could divide us at home.
Alidhani angeweza kutugawa hapa nyumbani kwenye bunge la taifa hili. Alidhani kuwa angeweza kutugawa huko Ulaya pia. Tumeungana na hicho ndicho tunachofanya.
And that's what we did.
Biden alisema itachukua muda, lakini Marekani na washirika wake NATO watabaki wakiwa wameungana na uhuru ndio utashinda dhidi ya udhalimu. Biden hakuzungumzia swala la kuondoka ghafla nchini Afghanistan Agosti mwaka jana, lakini katika majibu ya Republican alizungumzia kuhusu hotuba ya Biden. Governor Kim Reynolds wa Iowa alimshutumu rais kwa kile alichokiita kushindwa kwake huko.
The disastrous Afghanistan.
Ilikuwa ni vurugu tupu wakati wa kuondoka Afghanistan. Imesababisha maisha ya Marekani kupotea. Aliwasaliti washirika wetu na kuwaimarisha maadui zetu.
Wataalam walisema kutokana na mzozo wa sasa, inaeleweka kwamba Biden alijikita sana katika sera ya mambo ya nje katika hotuba yake ambayo ilizungumzia kuhusu Ukraine, ingawaje bado kuna mambo mengi hayana uhakika.
So now it's a moment where
Kwa hiyo kwa wakati huu nadhani Biden amethibitisha kuwa ana ujuzi mwingine na dhamani, lakini yote anategemea jinsi atakavyoshughulikia suala la Ukraine.
Mtaalam mwingine ameiambia VOA jambo chanya kabisa ni majibu yasiyoelemea upande wowote aliyopata Biden kwa matamshi yake kuhusu Ukraine na yatatupiwa jicho huko Moscow.
foreign policy-wise, it's just a very important signal.
Suala la sera ya mambo ya nje ni ishara muhimu sana. Putin atakuwa anaangalia kuona kama kuna mgawanyiko wowote au mazingira yasiyo mazuri katika siasa za Marekani. Nadhani kila mtu hapo ndani kwenye bunge, sio tu Biden, lakini kila mtu alifahamu huu si wakati wa kutuma ishara.
Biden aliweka bayana kwa Marekani haitapeleka wanajeshi ndani ya Ukraine, lakini ameapa kwamba yeye na washirika Wanachama wa NATO watalitetea eneo la NATO. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukrani Khadija Riami kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaungana na mchambuzi wa masuala ya siasa Profesa David Monda kutoka New York. Profesa Monda, rais wa Marekani katika hotuba yake alikuwa na maneno mazito na kuonyesha juhudi zinazofanywa na mataifa mbalimbali kuitenga Russia baada ya uvamizi wake huko Ukraine. Unadhani nini jambo gani kubwa ambalo linaweza kuleta mabadiliko katika mzozo wa Russia na Ukraine?
Jambo kuu ni kuweza kupata majadiliano, na nafikiria kwa kiwango kikubwa lazima mkono wa Umoja wa Mataifa uingilie kati. Manake hata ingawa tunaangazia Ukraine, ukichambua kwa undani, hivi ni vita kati ya fahali wawili wakubwa, yani Marekani na washirika wake kwa upande mmoja na Urusi kwa upande mwingine. Kwa hivyo itabidi mkondo wa kidiplomasia utiliwe maanani ili kutosambaratisha hali ya afya, hali ya wakazi Ukraine kwa wakati huu ambao unadorora kila kukicha.
Hatua iliyochukua Marekani katika kuipinga Russia ikiwemo vikwazo vya kifedha na uchumi, kwa mtizamo wako unadhani imesaidia Ukraine?
Imesaidia Ukraine kwa kiwango fulani, manake imebana uchumi wa Urusi, lakini pia kwa mapana tunajua kihistoria vikwazo vya kiuchumi haieleweki kweli bayana ya kwamba zinaweza kutatua mizozo. Wakati mwingine vikwazo vya kiuchumi tena vinamwongezea kiongozi umaarufu. Kwa mfano kule Urusi, hata kama raia wakiumia kupitia vikwazo, sio Putin atakayeumia, naye pia anaweza kuendeleza kukandamiza haki za Warusi na ajiendeleze na umaarufu wake. Lakini Urusi kwa wakati huu imeonyesha bayana ya kwamba inataka kuchukua taifa la Ukraine liwe liwalo. Shida au changamoto ya Marekani upande wake ni kwamba haitaki kuzidisha vita vilivyoko Ukraine na haitaki wanajeshi wa Marekani waende Ukraine. Kwa hivyo vile nimesema huko nyuma, lazima mkondo wa kidiplomasia uweze kutiliwa kipaumbele ili kupata mwafaka kwa mustakabali huu wa Ukraine.
Aha. Na Profesa, kwa mtazamo wako kama mchambuzi, unaona hotuba ya rais inakupa dhana kuwa huenda vita iko ukingoni?
Hilo ni swali gumu, manake Marekani kweli, Biden alisema ya kwamba tunaunga Ukraine mkono. Alianza hotuba yake na Ukraine. Balozi wa Ukraine alikuwa pale, wakavaa mabango na kubeba bendera za Ukraine. Lakini dada mwenyekiti, jambo la kushangaza ni kwamba Marekani haitaki kuweka wanajeshi pale. Muungano wa Ulaya na NATO pia hawataki kuweka wanajeshi pale Ukraine, manake wanaogopa tena kuongeza vita pale Ukraine. Kwa hivyo nasema hivyo kusema hivi, matamshi ya Biden hayaambatani na ule usaidizi wa kijeshi ana kwa ana ambayo anaipatia Ukraine, hususan kuweka wanajeshi wa Marekani kule Ukraine. Kwa hivyo mimi nafikiria hizi ni alikuwa anaongea kidiplomasia kuweza kuangazia kwa maslahi ya Marekani, lakini kwenda mbele lazima atafute mwafaka mbadala, manake kwa wakati huu ni wananchi wa Ukraine ambao wanaumia, na Urusi pia imeamua liwe liwalo, haitoki Ukraine.
Sawa kabisa. Nakushukuru Profesa kwa mchanganuo huo. Ni kitu ambacho bado kinaendelea, tutafuatilia zaidi na tutaungana na wewe tena wakati mwingine. Asante kwa nasi.
Asante kunialika kwa mada hii muhimu.
Naam, na tukielekea katika upande mwingine wa habari zetu, Rais wa Uganda Yoweri Museveni amewakaribisha viongozi wa Sudan Kusini kwa ajili ya mazungumzo ya amani kwenye nchi yao. Mazungumzo hayo yatawaweka pamoja Rais Salva Kiir na makamu wa Rais Riek Machar na makamu wengine wanne wa rais kujadili na kutathmini utekelezaji wa mkataba wa amani wa mwaka 2018. Viongozi wanatarajiwa kujadili kuhusu changamoto Wanazokabiliana nazo katika utekelezaji wa mpango wa amani. Wafuatiliaji wanasema mapendekezo mengi katika makubaliano hayo hayajatekelezwa, ikiwemo kuhitimu kwa vikosi vya muungano.
Our role in Africa it can only be two.
Mchango wetu Africa unaweza kuwa kwenye mambo mawili. Moja ni kuambia Waafrika dawa tunazotumia, kwa sababu kuna dawa hii ambayo inaonekana kutusaidia sisi. Kwa hiyo ninapokutana nao, wakati nikikutana, ninasema tafadhali, antibiotic ninayotumia na antibiotic ina vipengele vinne: uzalendo, utetezi wa Africa, mabadiliko ya kijamii na demokrasia. Pili, mahali msaada wetu unapohitajika tunamsaidia na tuna uwezo wa kusaidia. Wanajeshi wetu hawezi kusema hapana, kwa nini unanipeleka Somalia? Kwa sababu anajua kwamba kwa mwelekeo wa baadaye wa Africa, Somalia inahitaji Uganda na Uganda inahitaji Somalia.
Akizungumza na mwandishi wa VOA Peter Clottey, Museveni pia amezungumzia kuhusu nafasi ndogo ya kisiasa huko Uganda na ghasia zinazotumika na polisi.
The friction was over the corona time.
Msuguano ulisha wakati wa kipindi cha corona. Kwanza ndio waliosababisha wimbi la pili. Wimbi la pili la corona lilipaswa kuwa la upinzani. Hivi ndivyo tunaingia kwenye msuguano, vinginevyo hakuna. Uganda ni mojawapo vyombo huru vya habari duniani. Angalia ni vituo vingapi vya redio vilivyokuwepo. Wanasema chochote wanachotaka kusema. Ikiwa watavunja sheria, watashtakiwa mahakamani.
Museveni pia amezungumzia kuhusu mateso yanayofanywa na jeshi kwa wakosoaji wake.
Well, it's true that some of the people were tortured.
Ndiyo, ni kweli kwamba watu wengine waliteswa. Nimepata baadhi, sijathibitisha kuhusu hilo, lakini nimethibitisha mengine, kwa sababu unajua sehemu ya tatizo la Africa ni kujengewa uwezo. Tunajenga majeshi na vikosi vya usalama, hivi vinakuja mara nyingine na mitazamo ya kitamaduni kutokana na vijiji, au wanapata mawazo kutoka wakoloni wa zamani. Kwa mfano, jeshi la polisi ambalo lilikuwepo wakati wa ukoloni wanatumia njia hizo. Jibu la hayo ni kwamba nyaraka zipo, sheria zipo, lakini kusisitiza kuambia kwamba kwanza kabisa mateso sio lazima.
Unatazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kenneth Bwire anakuletea habari nyingine zinazoendelea ulimwenguni.
Serikali ya Zimbabwe imeondoa wanafunzi 118 kutoka Ukraine hadi nchi jirani. Tovuti ya gazeti linalomilikiwa na serikali ya Zimbabwe, The Herald, imeripoti kwamba wanafunzi hao wamehamishiwa katika nchi za Romania, Hungary, Slovakia na Poland. Waziri wa habari wa Zimbabwe amenukuliwa na gazeti hilo akisema kwamba wanafunzi hao watapewa tiketi za ndege kurudi Zimbabwe, akiwahimiza wanafunzi ambao bado wapo Ukraine kutafuta namna ya kufika Poland ili waweze kusaidiwa. Balozi za Zimbabwe nchini Russia na Ujerumani zinasimamia shughuli ya kuwahamisha wanafunzi hao. Mwanamuziki wa Nigeria Yemi Alade ameteuliwa kuwa balozi wa dunia kwa ajili ya kampeni ya kuhimiza watu kupata chanjo dhidi ya virusi vya korona Africa. Alade ameteuliwa na kituo cha kupambana na kudhibiti magonjwa Africa CDC. Kampeni hiyo inawatahadharisha Waafrika kutoachwa nyuma katika chanjo dhidi ya virusi vya korona. Alade ameandika ujumbe wa Twitter akisema kwamba amefurahishwa kuungana na maelfu ya Waafrika katika kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Kulingana na kituo cha kupambana na kudhibiti magonjwa Africa CDC, asilimia 12.33 ya watu Africa ndio wamepokea chanjo kamili dhidi ya virusi vya korona na asilimia 0.91 wamepokea chanjo ya ziada ya kuimarisha kinga ya mwili. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari anatarajiwa kwenda London kwa ukaguzi wa kiafya. Vyombo vya habari vya Nigeria vinaripoti kwamba Buhari atakuwa London kwa muda wa wiki mbili. Rais huyo amekosolewa kwa kukataa kuachia madaraka kwa muda kwa naibu wake wakati anapopata matibabu kama inavyoelezewa katika katiba. Buhari vilevile amekosolewa sana kwa kwenda nje ya nchi kwa matibabu wakati mfumo wa afya wa Nigeria unadhoofika kutokana na usimamizi mbaya na ukosefu wa fedha. Rais huyo wa Nigeria yupo Kenya kwa mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira na anatarajiwa kuelekea London kutoka Nairobi. Na mwandishi wa riwaya raia wa Uganda Kakwenza Rukirabashaija ameshitaki serikali ya Uganda kutokana na mateso aliyopata akiwa korokoroni.
Kakwenza alitoroka Uganda baada ya kushtakiwa kwa makosa ya kumtusi Rais Yoweri Museveni na mwanawe wa kiume Muhoozi Kainerugaba kwa kutumia ujumbe wa Twitter. Amekana makosa dhidi yake na anataka Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki kutangaza kwamba kukamatwa kwake, kuzuiliwa na kupigwa ilikuwa ni kinyume cha sheria. Mwandishi huyu ambaye ameshinda tuzo kadhaa kwa uandishi wake alitoroka Uganda mwezi uliopita baada ya kuachiliwa kwa dhamana. Alitoroka Uganda kupitia Rwanda na baadaye kuingia nchi ya tatu ambayo haijatajwa kabla ya shirika la kuwahudumia wakimbizi la UNHCR kufanikisha safari yake hadi Ujerumani.
Shukran sana kuendelea kuungana nasi mtazamaji. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na meza ya teknolojia na biashara. Hivi sasa tuelekee huko Kenya ambapo azimio la kihistoria kuhusu uchafuzi wa plastiki limepitishwa na Bunge la Mazingira la Umoja wa Mataifa. Azimio hilo linataka kuundwa kwa kamati ya mazungumzo baina ya serikali kwa ajili ya kuandaa makubaliano ya kisheria ya kimataifa kuhusu uchafuzi wa plastiki. Makubaliano hayo yanalenga kuzuia na kupunguza uchafuzi wa plastiki katika mazingira na kushughulikia mzunguko kamili wa plastiki. Mwenyekiti wa UNEA Espen Barth Eide alitangaza azimio hilo lililopitishwa kwa pamoja na wajumbe, mawaziri, wanadiplomasia na wanaharakati kutoka watetezi wa mazingira kukabili tatizo sugu la uchafuzi wa mazingira unaotokana na taka za plastiki. Wapatanishi wamepewa mamlaka mapana ya kulenga takataka za plastiki kwa namna zote, si tu chupa na majani baharini, lakini plastiki ndogo ndogo zilizoonekana zinachafua mazingira, udongo na msururu wa chakula. Ushiriki utakuwa wazi kwa nchi zote wanachama wa Umoja wa Mataifa. Kamati italenga kukamilisha kazi yake ifikapo mwishoni mwa mwaka 2024. Kwa mujibu wa shirika ya UNEP, matumizi ya plastiki yanachangia pakubwa katika uchafuzi wa mazingira, huku chupa za plastiki milioni 1 zinanunuliwa kila dakika kote ulimwenguni kwa matumizi ya maji ya kunywa. Na sasa basi tunaungana na Hubbah Abdi kwa njia ya Skype kutoka huko Nairobi kujua kinachoendelea katika mkutano huo wakati unamalizika. Huba, umefuatilia kwa karibu mkutano huo, maazimio ni gani basi yaliyofikiwa?
Naam, asante Maria. Tangu kuanza kwa mkutano wa UNEA mapema wiki hii hapa jijini Nairobi, makubaliano jinsi ya kuzuia na kupunguza matumizi ya plastiki yalikuwa yanajadiliwa, na leo imekuwa ni siku ya historia kwa watetezi na wale wote ambao wamekuwa wakipaza sauti juu ya hatari inayotokana na uchafuzi wa plastiki. Wamefurahia makubaliano haya ambayo sasa baada ya mwaka 2024 yatakuwa ni sheria, itaweza kutoa mwongozo jinsi ya mataifa, wafanye biashara na vile vile jamii itaweza kuwajibika katika kukabili swala hili la plastiki. Itakumbukwa Maria kwamba masuala ambayo yanahusiana na mazingira sio mara ya kwanza kuzungumziwa, hasa swala la plastiki, na kama walivyofanya katika makubaliano ya Paris kuhusiana na mabadiliko ya tabia ya nchi, basi wanadiplomasia, wanasheria na vile vile watetezi wa haki, watetezi wa mazingira wanataka kwamba mazungumzo ambayo yamekuwa yakiendelea katika makao ya Umoja wa Mataifa hapa jijini Nairobi yasikuwe tu ni maneno ambayo yalitolewa, bali ni vitendo ambavyo vitaandamana na yale ambayo yamekubaliana hii leo.
Na wachambuzi waliozungumza nao wanasema nini? Kuna tofauti yote ya maazimio haya na mikakati ya utekelezaji wake, hasa ikilinganishwa na mikutano mingine ya mazingira iliyopita?
Naam, wanasema hakuna tofauti kwa sababu watu wamekuwa mezani kuzungumzia swala hili, na vile vile wanasema kwamba sio mara ya kwanza mambo haya kuzungumziwa, hasa plastiki, na kama mfano Kenya, tayari tumepiga marufuku utumizi wa karatasi za plastiki, na wanasema kwamba iwapo makubaliano hayo basi yatawekwa kwa vitendo, itamaanisha kwamba sheria lazima iheshimiwe na sheria lazima itimizwe, na itakuwa ni nafasi bora kwa watu kujiepusha na matumizi ya plastiki, hasa wafanyi biashara ambao wanatumia bidhaa, wanatengeneza bidhaa ambazo ni za kiplastiki.
Na swala la uchafuzi wa plastiki limekuwa kwenye ajenda ya mkutano huu. Je, limepatiwa ufumbuzi jinsi ya kukabiliana na uchafuzi huu?
Na nadhani sheria ambayo sasa imeweza kuwekwa mezani leo itatoa mwongozo kamili jinsi ya kukabili swala hili, kwa sababu kama nilivyosema awali, swala la plastiki limezungumziwa kwa muda mrefu, watetezi wamepaza sauti zao, na wale ambao wanaathirika zaidi wakiwa ni wanadamu, wanyama na pia mazingira. Kwa hivyo sheria hii itakapowekwa wazi, japo ni mwaka 2024, basi itatoa mwongozo kamili na watu watawajibika jinsi ya kupunguza matumizi ya plastiki.
Najua kwako ni usiku, bani kwacho pumzike, tuwasiliane tena wakati mwingine. Asante kwa nasi siku ya leo.
Shukran.
Naam, maonyesho ya kimataifa ya vifaa vya kisasa vya mawasiliano ya simu za mkononi yanaendelea mjini Barcelona nchini Uhispania, ambako makampuni yanatengeneza vifaa vinavyotumia mfumo wa 5G wanatumia fursa hiyo kuonyesha hatua zilizopigwa sio tu kuimarisha teknolojia ya mawasiliano bali pia kupunguza bei za bidhaa zao wakati dunia ikiingia kwa awamu mpya ya mfumo huo. Ripota wetu wa masuala ya sayansi na teknolojia BMJ Muridhi amekuwa akifuatilia yanayojiri na hapa anatuarifu zaidi.
Wamefika kwa mamia ya maelfu wageni, wajasiriamali na wadau wengine katika sekta ya mawasiliano. Wengi katika sekta hii wanatumai kwamba maonyesho haya ya Mobile World Congress yanayofanyika katika kituo cha Fira Gran Via ni mwanzo wa kurejelea hali ya kawaida ya kuhudhuria moja kwa moja kama ilivyokuwa kabla ya janga la korona kubisha hodi mapema mwaka 2020. Makampuni mengi yanaonyesha vifaa vya mawasiliano vilivyoundwa kwa kutumia teknolojia ya kisasa kabisa vinavyotumia mfumo wa 5G, vikiwa ni pamoja na simu za kampuni ya Poco ziitwazo X4 zilizotengenezwa mahususi ili kutumia mfumo huo wa 5G. Wataalamu wanasema kwa sababu ya ubunifu wa kisasa wa vifaa na huduma za mawasiliano pamoja na majukwaa mapya yanayoendelea kuchipuka kama vile xCloud na GeForce, ni rahisi kutumia vingi vya vifaa hivyo kupitia mfumo wa 5G kuliko ule wa awali wa 4G. Mbali na makampuni ya magharibi ambayo yanaonyesha bidhaa zake hapa, makampuni ya China pia hayajasalia nyuma, yakiwa ni pamoja na OnePlus ambayo imewakilishwa vilivyo. Hii ni mara ya kwanza kwa kampuni ya OnePlus kuzindua vifaa vinavyotumia mfumo wa 5G kama vile simu yao ya OnePlus 10 Pro 55 ambayo ina skrini ya kipekee na inaendeshwa na mfumo wenye nguvu wa Snapdragon 8. Thomas Lampen ni afisa wa mikakati wa kampuni ya OnePlus katika ukanda wa Ulaya.
Well, everybody's using digital services all the time. So now we can be connected wherever we are.
Kila mtu anatumia huduma za kidijitali kila wakati, kwa hivyo sasa tunaweza kuunganishwa popote tulipo. Sio lazima tuwe nyumbani karibu na Wi-Fi, ila tunaweza kuunganishwa popote tunapoenda kupitia makampuni ya mawasiliano kwa kutumia simu na kadhalika.
Mbali na OnePlus, makampuni mengine makubwa ya China ya teknolojia kama vile Oppo, Xiaomi na Honor pia yana uwakilishi mkubwa kwenye maonyesho haya ya MWC. Ingawa sio watu wengi wanaohudhuria moja kwa moja kutoka China kwa sababu ya changamoto za masharti ya usafiri. Ni dhahiri kwamba yanajaribu kuziba pengo lililoachwa na kampuni kubwa ya Huawei ambayo mauzo yake yameendelea kushuka kwa kasi katika miaka ya karibuni. Kadri makampuni ya mawasiliano yanavyoendelea kuzindua huduma za 5G pamoja na vifaa mbalimbali vya mfumo huo, ndivyo pia baadhi yanaendelea kupunguza gharama na bei za bidhaa hizo, kama anavyoeleza Gerrit Skinman, mchambuzi wa masuala ya teknolojia katika kampuni ya Omdia.
We've seen the price for 5G handsets decline drastically over since the launch, the first launch in 2019.
Tumeshuhudia bei za simu za mkononi zinazotumia mfumo wa 5G zikishuka kwa kiasi kikubwa tangu uzinduzi wa kwanza na mwaka 2019.
So I think that's been a
Lakini licha ya shauku iliyoshuhudiwa kwenye maonyesho haya ya MWC, wengi wakifurahia uwezo wa kuhudhuria tena moja kwa moja, bado kuna changamoto katika utengenezaji wa baadhi ya vifaa kwa sababu ya ukosefu wa mali ghafi kama vile upungufu wa prosesa za kompyuta unaoelezwa kusababishwa na changamoto za usafirishaji kutokana na janga la korona. Utafiti unaonyesha kwamba mauzo ya simu za smartphone kote ulimwenguni yalishuka kwa asilimia 6.8 katika robo ya mwisho ya mwaka jana ikilinganishwa na mwaka uliotangulia.
Mzozo wa Ukraine pia huenda ukasababisha ucheleweshwaji wa mali ghafi kufikia makampuni ya kutengeneza vifaa kwa wakati ufaao. Wawekezaji kutoka Russia, nchi ambayo inazalisha kiasi kikubwa cha mali ghafi, walifukuzwa kwa maonyesho haya. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Naam, tunakamilisha matangazo yetu kwa taarifa za michezo. Rwanda, mwenyeji wa msimu wa kwanza wa BAL mwaka jana, itawakilishwa na timu ya Rwanda Energy Group REG. Jean Baptiste Mikomieza anatuarifu katika ripoti inayosomwa hapa na Sunday Shomari.
Kulingana na baadhi ya mashabiki wa mjini Kigali, REG ni klabu isiyo na mashabiki wengi.
Sijui kuhusu REG, lakini hata hivyo nawatakia mafanikio.
Uongozi wa klabu ya REG unasema kuwa baadhi ya Wanyarwanda huenda wasijue kuhusu klabu hiyo kwa sababu ilianzishwa miaka 5 tu iliyopita.
Siwezi kusema hakuna watu ambao hawajui kuhusu mchezo wa klabu ya REG kwa sababu unajua watu tofauti wana mapenzi tofauti linapokuja swala la michezo, lakini ninachopaswa kusema ni kwamba REG kama klabu ya mpira wa vikapu inazidi kupata mashabiki wengi kuzunguka Kigali na nchi nzima katika muda wa miaka 5 iliyopita ambayo tumekuwepo. Idadi ya mashabiki wetu imeongezeka mwaka baada ya mwaka. Kwa miaka 5 tumeshinda mataji mawili ya ligi ya kitaifa.
Timu 12 zinazoshindana katika msimu wa BAL 2022 zimegawanywa katika kanda mbili, kanda ya Sahara na ile kanda ya Nile. Je, REG imeendelea vipi ili kuwashinda wapinzani wake? Francis Murindabigwi ni rais wa klabu ya mpira wa kikapu ya REG.
Tungependa kufanya vizuri zaidi kuliko timu ya Patriots waliowakilisha Rwanda mwaka jana. Walifika nusu fainali. Kwetu sisi tunataka kufika fainali. Tumefanya mazoezi vizuri na tunatumai tutaweza kufikia lengo hilo.
Nahodha wa klabu ya mpira wa kikapu ya REG Eli Kaji pia anaamini kuwa wanaweza kufanya vizuri zaidi kuliko klabu iliyowakilisha Rwanda mwaka jana.
Kila kitu kiko sawa katika maandalizi ili tuweze kupata matokeo bora zaidi ikilinganishwa na klabu iliyowakilisha Rwanda mwaka jana.
Bwana Francis Murindabigwi, rais wa klabu ya mpira wa kikapu ya REG wanaume, anatoa wito kwa Wanyarwanda wote kuingia na kuiunga mkono klabu ya mpira wa kikapu ya REG.
Mchezo wa mpira wa kikapu ni maarufu nchini Rwanda. Tunatoa wito kwa Wanyarwanda wote, sio tu mashabiki wetu, kutuunga mkono kwenye mashindano haya kwa sababu tunawakilisha Rwanda. Wale ambao wataweza kuja Dakar wanaweza kuja kutusaidia kwa sababu uungwaji mkono wa mashabiki ni muhimu sana kwa wachezaji.
REG itaanza michuano hiyo kwa kupambana na timu ya Morocco ya Association Sportive Sal au ASL Machi 5 huko Dakar, Senegal. Sunday Shomari, Sauti America, Washington DC.
Barabara kabisa. Basi ndio tunafika mwisho wa matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tunafuatilia kwa karibu kuhusu mzozo unaoendelea kati ya Ukraine na Russia, na tutaendelea kukuarifu yale yanayojiri katika matangazo yetu ya Duniani Leo na vipindi vyetu vingine kutokea hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea matangazo ya leo, basi ninakusihi utembelee mtandao wetu pia wa www.voaswahili.com, ambako kule kuna vipindi vingine vya televisheni kama vile Washington Bureau, Zulia Jekundu, lakini Maisha na Afya, ili uweze kujihabarisha zaidi. Kwa sasa nikutakie usiku mwema, tuonane tena kesho panapo majaliwa. Asante sana.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa.
Wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.